Mtu akijaribu kukuja kuharibu mkutano wa rais atapambanwa na yeye na mkono wa
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, watu wanauliza kwamba William Ruto amefikia kuelekea pale mountain. Siku za William Ruto zimeanza kuyoyoma za kuelekea pale mountain. And Rigathi Gachagua yuko wapi? Watu wanauliza Rigathi Gachagua ako wapi? Because watu wanaamini ya kwamba wakati ambapo William Ruto ataingia pale mountain, kutakuwa na chaos, kutakuwa na heckles na kutakuwa na embarrassment against William Samoei Arap Ruto. Because guys, tunaelewa kwamba William Ruto decided to impeach the kingpin of Mount Kenya. And now William Ruto has realized kwamba hizo attacks zote zitakuwepo, but the only thing ameamua kufanya ni one thing. Ameamua kuingiza former Mungiki leader Maina Njenga
Watu wa kusema ati Mount Kenya, Mount Kenya kila wakati. Mount Kenya ni mwanzo, lakini Kenya ni yetu sisi zote. Ama aje? Yes. Kwa sababu tukiongea maneno ya Mount Kenya kila wakati, itabidi tuende mikoa mingine, tuende Mombasa, tuende Kisumu, tuombee baba, tuombee Ruto, tuombee hata aliyekuwa.
ndani ya mission yake akiwa pale Mount Kenya. Guys, kumbuka huyu jamaa is a former Mungiki leader. And even Rigathi Gachagua himself told us that huyu jamaa is a very, very dangerous person. Na ni mtu ambaye pia ni mobilizer. Na kumbuka wakati ambapo ilikuwa 2019, Maina Njenga went Kisumu. Hiyo wakati sikuwa nafanya politics, nilikuwa form 4. And Maina Njenga, ile kikosi ama ile crowd, massive crowd ambayo iliweza kutana pale wakimsifia Maina Njenga, na hapo ilikuwa Kisumu. So William Ruto believes that the only person anaweza make sure wakati ambapo yeye atafika Mount Kenya, it is just to signal huyu jamaa kwambia tarehe fulani tuko Nyeri, tarehe fulani tuko Kiambu, tarehe fulani tuko mahali fulani, tunataka watu. So huyu jamaa ni mobilizer. Wacha nikwambie, Maina Njenga is a mobilizer. And Rigathi Gachagua anaogopa huyu jamaa, and even William Ruto himself anaogopa huyu jamaa. And that's why unaona William Ruto decided ku release ama ku signal mahakama ya Nakuru iweze kuachilia huyu Maina kwa zile kesi zote zilikuwa against Maina Njenga, because William Ruto wanted to work with him.
If the accused person was to take plea as proposed in a separate file bearing the same transactions, the same offenses, the same particulars, would that amount to the infringement of his right? And Article 50. Number two, would that amount to a double jeopardy?
The court has further ruled that Njenga should not speak to the media on any new development, failure to which he will lose his 50,000 Kenyan shillings bond or 100,000 Kenyan shillings cash bail granted today.
Presented himself to court.
William Ruto wanted to work with him. Sikiza Rigathi Gachagua.
Uhote guikara uria kwagirire. Nikimalizia niseme mimi naona historia inajirudia. History is repeating itself. Wale watu ya rika yangu, wale over 50 wanajua wakati ya Moi tulikuwa na shida. Moi akaharibu uchumi, akaharibu biashara za watu wetu, akafuta watu wetu kazi, akatuangaisha. Tukaanza kumkataa, ndio atuangaishe kwa sababu tumemkataa. Akatafuta kijana aunde kundi haramu ya kuja kunyanyasa akina mama. Hao, hiyo kikundi ikaumiza wamama, ikaumiza watoto, ikaumiza wafanyabiashara, ikaletea kila mtu shida katika area hii. Sasa naona huyu rais wetu amerudia tu hapo.
Ametuharibia uchumi, ametuharibia biashara, watu wamemkataa. Ndio atuhangaishe, amefufua ile kikundi haramu ilikuwa nasumbua kina mama. Mimi nimwambie hiyo maneno ni mbaya, na watu ya area hii hawezi kubali. Na hiyo kikundi iliumiza watu wetu, na ukiilete watu wetu watakuchukia zaidi kuliko vile walikuwa wamekuchukia.
Unaona watu wangu? So huyo ni Rigathi Gachagua alikuwa anatuambia hii ni kundi haramu ikiongozwa na Maina Njenga. And William Ruto asha realize the only option ni huyu jamaa, because mambo sio mazuri watu wangu, sio mazuri. Unajua huyu jamaa akiwa heckled, anakuwa heckled pale, anakuwa heckled pale, hawezi address. Then after 2 days huyu jamaa atarudi Nairobi. So itakuwa very very shameful to the President of the Republic of Kenya. So in this video, don't try to swipe up. We want just to cover kila kitu, tuangalie Wakenya wanasema nini. But kabla tuendelee guys, ensure umelike video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana, akupiganie, akutetee kwa kila kitu ambacho unajaribu kukifanya kwa minajili ya kufanikiwa hapa nchini Kenya. Wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa moyo mkunjufu ensure mna subscribe kisha mna like video ili kuonyesha your full support in this channel. Kwa hivyo guys, venye nimekuambia William Ruto plan yake ni kumuinclude Maina Njenga. Because guys, ukiangalia vizuri, Kimani Ichung'wah anaambiwa, William Ruto alikuwa anaambiwa kwamba don't ever try to accompany Kimani Ichung'wah. Na nilikwambia guys, Kimani Ichung'wah even kwao Kiambu, huyu jamaa fikangi anaingia usiku because chenye alifanya haifurahishi wananchi. And William Ruto asha realize even Kimani Ichung'wah amekataliwa kwao. So there will be no option kutembea na huyu jamaa because itamharibia nini? Itamletea problem. Wakati ambapo huyu jamaa atakuwa anaongea, watakuwa wanafanya nini? Wanamshautia. Unaona watu wangu? Because severally tunaona huyu jamaa Kimani Ichung'wah anafukuzwa. Anafukuzwa akienda huku, akijaribu kuzungumza nini, anafukuzwa. Then at the end of the day ana blame Rigathi Gachagua amefanya nini? Mobilization ya hawa youths. And now guys, swali ambalo linaendelea kwa mitandao, where is Rigathi Gachagua? Where is Rigathi Gachagua? Because Rigathi Gachagua hajajaribu kuzungumza anything. Rigathi Gachagua last kutuambia kwamba ilikuwa last month kwamba yeye anangojea nani? Ilikuwa last week but one. Yeye anangojea Rais William Ruto aingie pale. Na watu wanamngojea na maswali mengi. And up to now Rigathi Gachagua hajaweza kuzungumza. Where do you think Rigathi Gachagua yupo? Ama nini Rigathi Gachagua anajaribu kufikiria? Because wakati ndio unaelekea kufika William Ruto kuelekea pale Mount Kenya. Na tunaamini ya kwamba option ni mbili. William Ruto anaweza sikizwa ama William Ruto atakosa kusikizwa.
Wacha nione kwa mikono Rais William Ruto umekaribishwa hapa Murang'a County.
Sisi next week tunamkaribisha rais hapa Murang'a County. Na mimi ninataka kuomba vijana, mtu asitumiwe kukuja kuharibu mkutano wa rais. Mtu akijaribu kukuja kuharibu mkutano wa rais atapambanwa na yeye na mkono wa serikali, si ndio? Nyinyi muongeleshe watoto wenu wakuje, wasikize, waulize maswali, na tunajua rais anatuletea maendeleo kabambe. Je, mnataka akuje hapa Kandara ama aende kwingine? Mnataka akuje hapa Kandara?
Sisi wenyewe ndio tulichagua hii serikali, hatutatoka, tunataka maendeleo. Nyinyi mnataka siasa ama maendeleo? Mnataka siasa ama maendeleo? Na tumesema tunataka maendeleo. Hata rais akikuja atuletee maendeleo hapa Central na hapa kwanza Kandara constituency. Tunampenda na tunamuombea na tunajua mambo itakuwa sawa. Na wale ambao waheshimiwa wanasema hawakuitwa pale mkutano State House, hakuna mtu ambaye wa Central Kenya hakuitwa. Wengine wanang'ang'ana vile watachaguliwa 2027, lakini hawa wananchi Hawaangalii ule watachagua 2027, wakati huu wanataka maendeleo. Na tumesema tunataka accountability ya CDF. Tunataka ile pesa inakuja county ikuwe accountable kabla tuangalie pale nyuma na pale mbele maneno ya national government. Lakini tumekubaliana pia hapa, zile project zote zilianzishwa na serikali ambayo ilikuwa hapo mbele ya Uhuru Muigai Kenyatta, hizo project ziishe.
Unaona watu wangu, because mountain people wanasema ya kwamba wao wanaweza jitokeza wakuja wasikize rais anatuambia nini, atuambia nini, but slogan ni moja, William Ruto must go. And in 2027 wao watajionyesha ama watamuonyesha kwamba yeye alifanya very very big blunder kuimpeach Rigathi Gachagua, na saizi isitosha kwamba amemfuatanisha Justin Muturi.
Mko marginalized na pesa zenu zote hazijengi barabara Wajir, hazijengi barabara Mandera, zinajenga shopping mall Eastleigh, zinanunua majumba kubwa kubwa Nairobi. And you are telling us that you are marginalized and that Kikuyus are your problem. Wakati Irungu Kang'ata ananunua dialysis machine na pesa yake yenye amepewa ya Murang'a County, nyinyi mnanunua shopping mall Nairobi and you are telling us you are marginalized. My friend, my friend, tuongee ukweli. Let us speak the truth. Na ukweli utatusaidia. Don't lecture us, please. Just sit down and shut up. Shut up. You can't lecture us on that. Ati kwa sababu niko na mgonjwa hospitalini nakimbia niongee kidogo alafu nikimbie. Let me first start by saying it is very hypocritical. It is very hypocritical. Mimi ile kitu mimi nachukia sana kama Kiberenge ni kitu inaitwa hypocrisy. Unafiki. Mimi sipendi unafiki. I really hate hypocrisy. Because you cannot stand here coming from the most tribal tribe in Kenya, the most tribal, then you lecture us about tribalism. Kama kuna Mkamba hapa ama Mkisii ama Mluhya ameoa Woria, beba mkono. Sawa. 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 I repeat, I really hate hypocrisy. And when you are coming from the most tribal tribe in Kenya, ambapo kwamba hawezi kubalia msichana wao aolewe na Mjaluo na Mluhya, it is a taboo to them. The worst tribalism in Kenya. Then you come and stand here and tell us that Gachagua is a tribalist. Yet you come from the most tribalist tribe in Kenya. And you tell us that you are marginalized. You want to tell us you are marginalized. Sijui you are what what. Na pesa zenu zote zile mnapewa za county, mnajenga shopping mall Eastleigh. What are you telling us? Mnatuambia nini? So, mko marginalized na pesa zenu zote hazijengi barabara Wajir, hazijengi barabara Mandera, zinajenga shopping mall Eastleigh, zinanunua majumba kubwa kubwa Nairobi. And you are telling us that you are marginalized and that Kikuyus are your problem. Wakati Irungu Kang'ata ananunua dialysis machine na pesa yake yenye amepewa ya Murang'a County, nyinyi mnanunua shopping mall Nairobi and you are telling us you are marginalized. My friend, My friend, tuongee ukweli. Let us speak the truth. Na ukweli utatusaidia. Don't lecture us, please. Just sit down and shut up. Shut up. You can't lecture us on that. Ati Kikuyus are your problem. Na pesa zenu za allocation ya county hazifanyi kwa county zenu. I know several people who live in Nairobi, they never go to Mandera, they never go to Wajir, na wako kwa payslip ya hizo counties. Na wanakaa hapa Nairobi. Tuache hypocrisy. Jambo langu la pili nataka kuambia ndugu yangu Oyola. Amesema hii ni wakati wao wa kuiba, wameingia kwa serikali waibe. I want to tell him, mlifanya handshake na Moi, mkatuambia ni wakati wenu wa kuiba. Mkafanya handshake na nani? Na Kibaki, mkatuambia wache tuibe, hii ni wakati yetu. Mkafanya handshake na Uhuru, mkasema wache tuibe, ni wakati yetu. Mmefanya handshake na Ruto, mnatuambia wache tuibe, ni wakati yetu. Pia tutatoa Ruto tuchague mwingine, mfanye handshake na yeye, mtuambie wache tuibe, ni wakati yetu. Hii kuiba mbona haidevelop sehemu zenu mpaka wa leo? Mbona? Let me finish. Let me finish by saying this. Let me finish by saying this. Nataka kumaliza kwa kusema hivi. Hata nimeona juzi tu, juzi nimeona Anyang' Nyong'o ameenda kufanya benchmarking Murang'a. Irungu Kang'ata amechaguliwa governor, amemaliza 2 years in office. Governor ambaye ameserve 7 years anaenda kufanya benchmarking kwa governor ameserve 2 years. Wakati sisi Western tunasherekea Tindi Mwale amechaguliwa chairman wa kamati kwa bunge, amenyang'anya Mkikuyu, Wakikuyu wanasherekea dialysis machine imenunuliwa. Tutafanana, tutapitana lini? Our priorities are wrong. We must not blame others for our failures. We must not blame others for our failures. Our priorities are wrong. And choices have consequences. Point yangu ya mwisho, nataka kuongelea hili jambo la Salasya. Wote tuliona Salasya akipigwa pale Nyayo Stadium. But what I want to tell my people, what I want to tell my people is that let us not profile an entire community. Let us not say that it is Luos ndio walipiga nani Salasya. Hao ni goons. Huyu Mjaluo ambaye amekaa hapa anaitwa Dandrai, what does he have to do with that? Huyu Mjaluo ambaye ni rafiki yetu amekaa hapa huyu, what does he have to do with that? So I'm asking mashemeji Waluhya na Wajaluo, tusichukue hiyo mwelekeo ya kusema Wajaluo, Waluhya, Wajaluo, Waluhya. Let us handle it as those ones were goons and they must be treated as goons. Tusichukue hiyo mwelekeo tafadhali, nawaomba, nawaomba. Na hilo swala litashughulikiwa. Asanteni.
Thank you very much.